Basi niliambiwa nipande juu ya kile kimeza kilichopo mbele ya farasi, na baada ya hapo nifuate maelekezo ya director aliyekuwa anaongoza ile video. Nilijisikia aibu sana kwa sababu waliokuwa wananichukua video ni wanaume, isipokuwa director tu ndiye alikuwa mwanamke, tena ndo hivyo asili yake kama nilivyosema, ingawaje alikuwa anajua Kiswahili vizuri tu. Basi nikavua nguo zangu huku makameraman wakinimulika na kamera zao. Basi nikapanda juu ya kile kimeza na kupiga magoti. Kisha director akanipa amri, bend over please, yaani nijitenge vizuri kwa kumwelekea farasi. Basi farasi alianza kuninusanusa na pua yake iliyotoa hewa yenye joto, na nikahisi kama vile ananitekenya vile mwili. Hapo farasi akaanza kunilamba. Basi ikaenda hivyo, na farasi yule alikuwa naye kavalishwa pete katikati, yote kwa sababu ya ukubwa alionao. Basi ikafika mahali akanikita tena kwa nguvu. Mwisho wa siku mkiki ule nikaona giza na nikalala flat pale juu ya meza, na sikujua tena kilichoendelea hadi pale nilipozinduka na kujikuta nimelala kitandani. Ajabu, nilikuwa nimeogeshwa vizuri na kupuliziwa manukato mazuri na hata nguo nilizokuwa nimevaa zilikuwa mpya. Nikastaajabu kidogo, huku nikijiuliza ni nani amenifanyia vile. Hata hivyo, nikiwa niko pale kitandani, aliingia yule mama wa kizungu akiwa na glasi mbili zenye juice. Akaniambia wake up. Akaniambia kwa kizungu akimaanisha niamke. Basi nilijaribu kuamka, lakini kiuno changu kilikuwa kinauma balaa, kinauma sana. Nikajitahidi hivyo hivyo kukaa kitako pale kitandani, huku nikiwa najisikia maumivu sehemu ya chini makali sana, kiasi kwamba yani nilikuwa najisikia kama nawaka moto huku. Basi akanipatia glasi ya juisi, tukawa tunakunywa huku tunaongea. At least umejitahidi kuifanya kazi vizuri, lakini video yetu tulitaka kuuza ikiwa na sehemu ambayo inaonyesha farasi anamalizia pale akiwa anamalizia malizia, lakini basi sio mbaya. Tulishindwa kuchukua iko kipande kwa sababu ulikuwa tayari umeshapoteza fahamu. Kwa hiyo pole sana, ila pia kuna dawa tumekupa ambayo itakuepusha na magonjwa. Basi alisema yule mama, kisha akaingiza mkono kwenye pochi yake na kutoa 500,000. Kisha akaniambia hiyo ni advance tu, tukiuza utanunuliwa hadi gari lako. Pia kesho kuna sehemu tunakupeleka huko msituni, tunataka tukakuchukue video yako ukiwa sasa na sokwe mtu. Hivyo jiandae na leo siku nitakutoa out. Basi alisema yule mama mzungu huku akitabasamu. Mimi nikaanza kuwaza, sokwe mtu tena? Hey, nikashangaa. Haya, kunywa hii juice. At least umejitahidi kufanya kazi vizuri, lakini video yetu tulitaka kuuza sana ikiwa kwenye ile sehemu ambayo inaonyesha sasa pale anamalizia malizia mwishoni, lakini tulishindwa kupata iko kipande kwa sababu ulikuwa umeshapoteza fahamu. Pole sana, ila pia kuna dawa tumekupa ambayo itakuepusha wewe kupata na magonjwa. Sasa chukua hii shilingi 500,000 na hiyo ni advance tu. Tukiuza hii video utaendelea kupata zaidi na utanunuliwa na gari yako. Na pia kesho kuna sehemu tunakupeleka huko msituni. Kule utakwenda kuwa na sokwe mtu, na jiandae sasa, na leo nitakutoa out. He, maumivu haya ninayoyasikia na sokwe tena?
Basi ilipofika usiku, maumivu yakawa yameshapungua. Tukatoka auti, tukaenda kwenye klabu moja maarufu sana. Huko wanavuta shisha, wanakula madawa na kwambia ya kulevya. Wengine walikuwa na nguo za ajabu ajabu tu, ni kama vile wako watupu tu. Ni kuna wahuni wa kila namna. Basi nilinyweshwa pombe we, huku muda ukizidi kuyoyoma. Yule mama akazidiwa hadi akapoteza fahamu, maana alikuwa anakula madawa. Mara mijanamume mitatu iliyoshiba ikaja ikanibeba juu juu, maana nilikuwa nimelewa tu. Mijanamume ile ikanipeleka kwenye chumba kimoja cha ile klabu. Ajabu, hata mlinzi alikuwa hasemi chochote. Wakaniingiza chumbani na kuniandaa pale, na wao wakajiandaa, wakaanza kugombana nani aanze. Basi wakafanikiwa yule mbabe wao. Walipomaliza na kuridhika, ajabu, wakati wanataka kuniacha ndani ya kile chumba ili waondoke, mmoja wao ambaye ndio aliyeanza, nikashangaa anaanza tena kujikuna. Akashangaa akasema, jamani, mbona mie mwenzenu sielewi? Naumia sana jamani. Alilalamika, wakaanza kushangaana. Hebu tuondokeni bwana, tutajulia mbele huko ya safari. Tukizidi kujadili sana hapa tutapewa kesi hapa. Mmoja wao aliondoka, wakaniacha. Basi wote wakaondoka, wakaniacha ndani ya kile chumba nikiwa nimelewa. Nikapitiwa usingizi, hatimaye kukapambazuka. Lo, kumbe mama mzungu na yeye asubuhi ile alipopata ahueni akawa ananitafuta. Mlinzi alimleta kwenye kile chumba nilicholala. Tukatoka zetu bila kudaiwa hela ya chumba. Nafikiri mlinzi alikuwa amekula njama na wale jamaa ambao hata sikujua mwisho wao ulikuwaje. Basi yule mama akasema,
Emi, hapa nimepigiwa simu. Twende msituni sasa tukarekodi ile video yetu ile tuliokuwa nimekwambia. Wenzetu wameshatangulia huko, mazingira yako right. Wameenda kule kuandaa mazingira. Sawa Emi.
Okay mom. He, ndio huyo sokwe. Mungu wangu. He, kumuona huyo sokwe ninayetakiwa kufanya naye, alikuwa mkubwa sana na alikuwa na kitu kifupi kinene sana. Kama kawaida nilijiandaa nikamsogelea yule sokwe ambaye alikuwa akinitazama. He, moja kwa moja nililala pale mbele yake na kutupa mguu mmoja bara lingine na mwingine pwani huko, huku nikiwa nachukuliwa video. Sokwe hakuwa na mbwembwe sana, alinikumbatia na kuanza mambo. Basi alinipeleka kama vile mwanadamu na mpaka nikaanza kutoka jasho. Yule sokwe alizidi sana mpaka nikasikia sehemu zangu kama kitu kimelia krr. Ha, ina maana tayari nimechanika. Baada ya hapo yalifuata maumivu makali sana hadi nikatokwa na machozi. Basi yule sokwe alipomaliza akaniachia, na hapo nikawa nimekuwa niko taabani hoi kabisa, sijiwezi. Yule mama mzungu akaniambia,
Ehe, niambie binti, nini zaidi? Ah, sijiwezi mama, nahisi nimechanika. Ah, basi pole pole, hizo ndo changamoto za kazi bwana. Hakuna kazi isiyo na changamoto. Haya, jitahidi uamke twende hospitali. Basi nikajikaza kutembea na kuingia garini. Aliondoa gari kwa kasi mle msituni na kunipeleka nyumbani kwake, akaniogesha vizuri na kisha akanipeleka hospitalini. Tulipofika sasa hospitali,
What's wrong with this girl?
Huyu msichana
Alikuwa amebakwa na majambazi. Sasa anadai amechanika sehemu zake.
Ni sawa. Sasa wagonjwa kama hawa sisi huwa hatuwahudumii kwanza, ni mpaka tupate PF3 kutoka kwa polisi kusudi tuandike taarifa zote za mgonjwa kuhusu, kusudi hapo baadaye sasa polisi waweze kushughulikia vizuri kesi dhidi ya hao majambazi.
He, polisi tena? Hebu nisaidie tu bwana kumtibu kwanza. Wakati naendelea kufuatilia hiyo PF3, we mtibu huku.
Hapana mama, elewa kwamba huyu hatuwezi kumtibu bila fomu maalum kutoka polisi, hiyo niliyokuambia PF3. Umenielewa vizuri?
Basi tuache turudi tena baada ya kupata hiyo PF3. Acha tu twende.
Hapana. Ha? Utaacha vipi wakati huyu ni mgonjwa? Yaani uondoke naye tena? Hebu nimpigie askari mmoja hapa aje na hiyo fomu.
Oh.
Haya, nimefika, nahitaji mnipatie sasa maelezo yenu.
Huyu binti ni kwamba alibakwa na majambazi na sasa ameharibika sehemu zake, ndiyo maana tukawa tumemleta hapa hospitalini.
Aha, sawa. Basi nimeshachukua maelezo yenu na tayari fomu hii hapo nimeshampatia daktari. Endeleeni na matibabu. Sasa binti, jiandae na hitaji ni kuchukua vipimo ili twende tukapime.
Aha, sawa. Usijali, kila kitu kitakuwa sawa.
He, Mungu wangu, nimechukua vipimo, nimepima, lakini nilichokiona. We mama, una uhakika huyu binti alibakwa?
Yes, doctor.
Hapana, huyu binti ana gono baya sana linalosababishwa na wanyama ambao hawana vinasaba vya kibinadamu. Na mimi najua kabisa hii kitu haiwezi kuwa kwa binadamu. Namaanisha kwamba amekuwa mtumwa wa mapenzi na wanyama na wanaougua gonorea kwa muda mrefu kidogo. Kuwa muwazi tu mama, kuwa muwazi.
Ni kweli mimi nafanya biashara ya kuuza video za ngono. Kwa hiyo huyu binti ni mfanyakazi wangu na huwa ndiye anafanya na farasi. Sasa
Ha? Kama vile siamini hiki ninachoambiwa.
Tafadhali dokta, mtibu halafu ufanye iwe siri. Iwe siri yetu. Nitakulipa milioni 60. Nakuomba. Basi dokta alinitibu kwa madawa na sindano za kutosha, na kisha akanipa dawa za kunywa miezi 3, huku akitoa onyo nisishiriki kabisa tendo hilo. Baada ya hapo nikachoma sindano ya ganzi na kisha nikashonwa sehemu zangu. Niliachwa pale hospitali, kisha daktari akaondoka na yule mama. Nadhani walikuwa wanaenda kupeana kibahasha hicho cha hela. Nililazwa pale hospitali siku 5, kisha nikapata ahueni na kurudi nyumbani huku nikiendelea kutumia zile dawa. Cha ajabu sasa, mwezi wa kwanza ukakatika bila kuona siku zangu, huku nikitapika balaa na kusikia kichefuchefu kila mara. Mungu wangu, nikaanza kuogopa, usikute hii ni mimba, nikajisemea mwenyewe. Mungu wangu, hivi ninavyojisikia, usikute hii ni mimba jamani. Mama, ninajihisi naona kama vile nina mimba jamani. Mimba tena? Lakini inawezekana ni yule sokwe, kwa sababu inasadikika sokwe ana vinasaba kama binadamu. Lakini Hata hivyo haina shida. Usilie Amy, usilie. Hiyo ni hali ya kawaida. Halafu leo ndio nilikuwa naongea na Director Mish wa Denmark. Ameniambia video zako zote kule zinashika nafasi ya kwanza kwenye filamu za ngono. Kwa hiyo kesho tunaingiziwa mpunga benki. Tutaelekea bandarini nikakununulie gari. Sawa? Yaani usiogope, usiogope. Na kama ni kuhusu hiyo mimba, tutaitosa tu. Ila tunataka tutengeneze video ingine ya pregnant woman akifanya na farasi. Na sasa yaani usijali. Sorry ma'am. Inatosha sasa ma'am. Siwezi kuendelea na kazi hii. Sitaki mimi, sitaki tena. Amy, usiwe hivyo. Kwa sasa sisi ni mabilionea. Unajua hapa Tanzania kuna watu ni mabilionea, lakini hawaonekani tu kutokana na kazi zao kuwa ni za haramu, lakini ndizo zinazowapa kipato kikubwa, na sisi ni mabilionea. Hebu twende kwanza benki nikakupe kifuta jasho chako. Twende. Basi nikajiandaa, nikavaa kagauni kangu lenye thamani ya shilingi milioni 6 aliloninunulia huyo mama na kwa kuliagiza toka nje ya nchi. Basi tulitoka na kwenda benki ambapo alinifungulia akaunti na kwa macho yangu nikaona akiniwekea bilioni 3 za Kitanzania, bilioni kwenye akaunti yangu. Akihamisha kutoka kwenye akaunti yake akaniwekea kwangu bilioni 3. Nilijikuta napagawa kwa zile hela. Pia I say, ili kujiaminisha naye tuliingia mkataba wa kazi. Mbaya zaidi, mashahidi wa mkataba ule walikuwa ni wale wale wenye asili ya kwake. Mkataba wenyewe ulikuwa unasema nitafanya kazi za kutengeneza hizo video na yule mama kwa mwaka mmoja tu, kisha nitaondoka kwenda kufanya maisha yangu. Basi nilikubali. Haya, miezi 7 sio haba. Iliyeyuka kama siagi kwenye kikaango. Mimba ilikuwa kubwa na nilihisi nina uzito fulani wa ajabu hivi. Sikujua ndani yake kuna nini, lakini yule mama aliniambia tutengeneze video moja na farasi nikiwa na ile mimba, kisha tutaitoa kitaalam. Bwana we, katika maisha hakuna kitu kibaya kama mkataba. Kwa jinsi nilivyokuwa najisikia, nilianza kukataa, lakini wale watu walinitishia. Walinitishia kabisa ya kuwa kama nikikataa basi naweza nikapoteza maisha. Hapana, siwezi kufanya tena. Ninavyojisikia, sijisikii vizuri. Sihitaji tena kufanya video yoyote nikiwa na ujauzito.
We, hapana, hapana. We, mkataba wetu hauwezi kuvunjwa kirahisi hivyo. Yaani kuna uchaguzi mbili, aidha kufa au kufanya tunachotaka. Otherwise you will die. You will die.
Mungu wangu, tamaa imeniweka pabaya mimi. Nini sasa faida ya hizo hela walizoniwekea kwenye akaunti? Ah, sawa bwana, acha wafanye watakavyo. Basi siku iliyofuata niliamshwa asubuhi na mapema na kupelekwa kwenye chumba cha farasi. Ni siku nyingi sana farasi huyo hajapata mambo hayo. Basi alivyoniona alianza kulia huku kitu chake kikiwa kimesimama wima kama mkuki na akiwa anamwaga maji mengi mazito. Director akanipa amri nijiandae, na sikuwa na jinsi. Nilijiandaa na kujisogeza pale mbele. Basi Nikawa namshika na mgusa yule farasi na huku kamera zikiwa zinanimulika. Hali ile ikaendelea kumuongeza farasi, kumweka sawa, akawa ananilamba mwili wangu wote. Yaani kwa ufupi niongee tu kiutu uzima, tulikwenda hatua zote na mwisho wa siku ingawa nilijitahidi
Nikiwa bado nashangaa shangaa hali hile, mara akaingia nesi mmoja na kunipa pole.
Dada, pole kwa yaliyokukuta.
kujilinda, lakini mwishoni farasi alipofikia mwishoni anataka amalize mchezo,
Asante.
Samahani, mimi naitwa
Yaani
alinikita tena
Flora.
nyani si nyani,
kwa nguvu sana,
Lakini dada, kuna
mtu si
na
jambo
mtu, na kwa
hapo
linalonishangaza sana.
vile kuna watu wanazalisha na
ndipo nilipokuta
Uliletwa
sura au
sasa,
hapa hospitalini
mionekano hiyo,
ayayaya,
hatukujadili
ukiwa huna
kizunguzungu
zaidi,
fahamu.
kilinipata
lakini kilichotufanya
Na kwa mujibu wa
na pale pale
tuwaze sana ni kwamba
maelezo ya waliokuleta,
nikapoteza fahamu.
kiumbe huyo alizaliwa akiwa na mkia.
wanadai ulianguka bafuni na kutanguliza
Sijui nilizimia kwa siku ngapi,
Umeona, iko ndo
tumbo na pale
lakini
kilichotushangaza.
pale ukapoteza fahamu.
nilipokuja kuzinduka
Kwa hiyo sasa
Hivyo sisi tukaamua
nilikuwa
mtoto huyo
kukufanyia check up haraka
sielewi, mwili
yupo,
haraka, tukagundua kiumbe
haukuwa na nguvu, tumbo langu lilikuwa na
Jamani,
aliyepo tumboni kwako
maumivu sana, na
kwa hiyo
bado yu hai,
cha kushangaza
huyo mtoto yuko wapi?
isipokuwa muda wake wa kuzaliwa bado.
halikuwa kubwa. Taratibu nikapeleka mkono wangu tumboni,
yupo kule kwenye mashine
Basi
hapo ndipo
maalum za kuhifadhia
tukaamua sasa
nikabaini kuwa nimefanyiwa
watoto
tukufanyie
operation,
waliozaliwa chini ya
operation
kwani kulikuwa
miezi
ili
na mshono mkubwa.
9.
tukinusuru kile kiumbe, maana kwa mujibu wa vipimo vya daktari kiumbe yule angeendelea kukaa tumboni,
He, ina maana yuko hai bado?
Ndiyo, yupo hai, na isitoshe kiumbe huyo ana ngozi ngumu sana inayoonyesha kuwa baadaye ngozi yake itamelea nywele.
basi angeleta shida kwake au kwako kupoteza uhai. Lakini cha kushangaza sasa, tulipokuwa tunakufanyia operation tulitoa kiumbe cha
Sasa dada, hali hiyo umetuacha wazi, kwani tangu hospitali hii ifunguliwe hatujawahi kuzalisha kiumbe kama huyo. Je, ilikuwaje dada?
Hata sielewi.
Nesi, nimeshaongea na dokta, hivyo nenda sasa akakupe maelekezo.
Aha, sawa.
Ehe, pole sana.
Pole ya nini wakati mmeruhusu niaibike na kiumbe cha ajabu mlichoruhusu mimi nijifungue?
Ni vizuri. Unajua sisi huwa tunapenda vitu vya kushangaza sana. Hivyo ni moja ya kivutio kizuri cha utalii hapo baadaye. Ni advance hiyo. Yaani wewe. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu inayofuata na usisahau kusubscribe. Kwa heri.